Dakika chache kutoka sasa, mchezo kati ya KMC dhidi ya Young Africans katika dimba la KMC Complex. Mwenyeji na mpangaji, unazungumziaje mchezo huu?
Hey, hii vita kali kweli kweli. Na ndio maana sisi kama wapangaji tunasema kwamba mama mwenye nyumba leo atatueleza zile kodi anazozichukuaga waga anazitumia kwa manufaa gani. Unajua mtu unapompa kodi, kwa hiyo unamwangalia yule mama mwenye nyumba anakuwa anaenda kulewea ama anaendeleza maendeleo. Kwa hiyo leo ni siku maalum ya kwenda kumuuliza mama mwenye nyumba zile kodi unazomgeaga huaga anafanyia mambo gani. Lakini sisi kama wapangaji tumejiandaa kweli kweli kuja kumkarabati mama mwenye nyumba. Na siku zote mama mwenye nyumba naye anakuaga na nguvu upande wake na mpangaji naye anakuaga na nguvu kulingana na pesa aliyokuwa nayo. Sasa sisi kama Yanga mabingwa wa kihistoria wa kurungwa tumeshafika kuja kumkabili huyu KMC AK mama mwenye nyumba. Na nikiangalia ligi kuu Tanzania bara 2024 ilivyokuwa na uchachu, na ukiangalia pale juu pale tuna imekuwa papatu papatu zidi ya watoto wa Mode. Kwa hiyo sisi kama Yanga kwanza kwa nafasi tuliokuwepo nafasi ya pili, kwanza sisi haitakiwi tukae nafasi ya pili, sisi tutakuwa tukakae pale juu. Sasa tunakaaje? Tunahakikisha leo mama mwenye nyumba anakufa. Mimi najua kabisa mama mwenye nyumba leo akifa na kwenda kukwea kule juu, na uzuri kwamba mimi nikikweaga kule juu mtoto wa Mudi waga na mzidi pointi 2, ila yeye akikwea pale juu waga na zidi pointi 1. Ila sasa niwaambie mashabiki wa Yanga, msimu huu lazima tushikamane kweli kweli kwenda kutangaza ubingwa, tena sio kuutangaza kwamba tuendelee kulibakiza kombe. Ukiangalia hii vita sasa hivi, mimi na mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi huyu anacheza sana mechi zetu. Sasa niwaambie mashabiki wa Yanga, adui yetu namba 1 katika kutangaza ubingwa 2024-25, wasimchukulie Azamu, wasimchukulie Namungo, ni mtoto wa Mudi. Na sasa hivi ukimwona mtu yoyote na kijezi kile kimeandikwa Sanda na Mokola hapa, huyo mchukulie adui yako namba 1 kwenye upande wa sola la mpira miguu. Kwa sababu juzi nimemsikia msemaji wao amekiri wazi wazi, msemaji wao yule amekiri wazi wazi mchana kweupe, anasema msimu 2024-25 anakuambia anahakikisha anacheza mechi zetu mpaka anahakikisha kwenye tano la mwisho. Na ukiangalia kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania, mtoto wa Mudi kahusika kwenye mechi ile ile tulotoa sare ile, mtoto wa Mudi kahusika kwa sababu ninavyokueleza yule JKT hajatumia uwezo aliokuwa nao yeye, baba, mambo ya ukinyemba yule kaka. Kwa hiyo tuambie hawa ambao wenye mambo ya ukinyemba, wewe ukitaka kujua JKT Tanzania katumia mambo ya ukinyemba, angalia ile mechi tuliocheza naye sisi majuzi, angalia ile mechi aliocheza dhidi ya Black Star jana, unaona kabisa kumbe juzi kabeba mizigo kachoka. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, mimi natangaza rasmi nikiwa kama rais wote Tanzania, ukiona umevaa jezi hii, jichukulie wewe umevaa combat, wewe tayari ni mwanajeshi kwa ajili ya kuilinda klabu yetu. Klabu yetu lazima ilindwe kupitia wewe mwananchi. Usitegemee sijui kiongozi, sijui bouncer, sijui wewe mwenyewe shabiki na mwanachama, wewe sasa hivi chukulia kama mwanajeshi. Na tusiposhikamana msimu huu tutakuja kuonyeshana vidole mbele ya safari. Inatakiwa tushikamane kweli kweli ili kuweza kumkabili mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi sasa hivi ana mambo matatu tu kwenye masuala ya mpira miguu. Ana mambo ya ukinyemba, kuwanunua marefa, kumnunua mpinzani anayecheza naye. Ninaposema na mambo ya marefa, angalia kwenye mechi zake zote anazocheza. Siku limebanwa mbavu, unakuta zinaongezwa dakika 9. Sijui unaelewana sijui. Angalia kwenye mechi aliyocheza dhidi ya Fountain Gate. Limebanwa mbavu sare mpaka dakika 9, zimeongezwa dakika ngapi kule? 7 nani 9. Kwenye 9 zimeenda mpaka 100 na mpira umekwenda kuisha 105. Haya, jana juzi limecheza dhidi ya Black Star nani wale? Tanzania Prisons. Limepata matokeo mazuri, zimeongeza dakika ngapi? 3. Kwa hiyo unaona toto lile sasa hivi, yani ina mambo ya ukinyemba, kumnunua mpinzani anacheza naye, lina kununua marefa. Kwa hiyo hawa wenzetu hawa sasa hivi wanataka ubingwa tuliobeba si mara tatu tuishie hapa hapa. Na sisi tunasema tunataka tulipe 4 tubebe 4 miwili tena iwe 6. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunahakikisha watoto wa Mudi hawa tunaruka nao. Na sasa hivi ukiona umekaa kwenye jukwaa, ukiona kijezi tu kimeandikwa hapa Sanda hapa, alafu kimeandikwa Mokola hapa hapa, huyo ni adui wako, mwambie nenda kakae kule, ila usimpige. Sijui nielewana sijui. Adui yetu namba 1 kutuzuia tusibebe ubingwa msimu huu ni mtoto wa Mudi, huyu ni namba 1.
Si ndio mpinzani wenu huyo?
Mimi sina mpinzani anayetumia mambo ya ukinyemba. Huyu ni adui yangu namba 1. Sijui naelewana. Unajua kwenye vita mwangalie adui yako anayekuzuia usisonge mbele. Sasa mtu kama anakuzuia usiwe namba usiende kukamata msimamo wa huyo ni adui wako. Na ndio maana ukiangalia mtoto wa Mudi tukishinda sasa kaenda kucheza yeye, Anatumia anavyotaka, yani awezavyo yeye, ili mradi aende kukamata pale juu. Kwa hiyo sasa leo hii ni vita kati ya mama mwenye nyumba, tunahakikisha mechi tunashinda. Ilitakuwa yeye kesho acheze dhidi ya Dodoma Jiji, amepata ajali. Kwanza kwa kawaida ilitakiwa acheze kesho na wale Dodoma Jiji. Sema bahati mbaya wale Dodoma Jiji wamepata ajali. Sasa mechi yao imesogezwa, ndo mtoto mmoja anamfuata nani Namungo. Lakini mechi ya Namungo haijawahi kuwa ngumu hata siku moja.
Mzee Utopolo.
Shamba la Bwana mbuzi wa Bwana Eli wale.
Mzee Utopolo, tarehe 15 ya mwezi huu wa mwezi wa pili ni siku ya Aziz Ki kwenda kumposa dada yetu Hamisa Mobetto. Leo anacheza. Hii inakuwa ni zawadi kuelekea kwenye kumposa dada yetu Hamisa Mobetto.
Na katika kwanza ukimzungumzia Aziz Ki, mwite MVP wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, ni mtu ambaye magoli yake yote ukienda kwenye yale magoli 2023 24 hakuna goli la penalti, magoli yote ya Winome. Yaani mtu anayepiga long rangers aka blockbuster huku kwetu basi Aziz Ki. Kwa hiyo mnamo tarehe 15 katika ndoa yake nawatakia kila baraka na watupe kadi za mwaliko. Sisi mashabiki na wanachama, kwa sababu waga tunanogesha kwenye, kwa sababu wanakuambia kwenye swala la mpira miguu bila shabiki huo mpira kaka utakuwa sio mpira kaka. Kwa hiyo hata kwenye ndoa wanakuambia shughuli ni watu na watu wenyewe ni sisi. Kwa hiyo nimwambia tengeneze kadi za mialiko ili tuweze kutugia sisi wanachama na mashabiki wa Yanga, ili twende tukahudhurie sherehe. Unaona ndoa nayo ni tunu na ni baraka. Unajua mpaka sasa hivi ukiangalia kwanza Aziz Ki naweza nikampongeza kitu kimoja kwa sababu kwenye ndoa yake katangaza rasmi. Lakini juzi juzi tumemwona kuna mtu kafunga ndoa ya uchochoroni hapa. Ame. Kwani hujaona ndoa yake aliyofunga ya uchochoroni ile? Ndoa unaambiwa hata waandishi wa habari ameshindwa hata kuwakaribisha mkale kipunga. Mimi nakuja kushangaa tu mtandaoni ame afunga ndoa. Ndoa yenyewe unaambiwa uchochoroni. Sasa ndoa ile hazina hata baraka. Angalia Aziz Ki imeanza kupostiwa kuanzia wiki zima inapostiwa hii kwamba tarehe 15 kuna mambo ya kipunga huko. Kwa hiyo hizi ni ndoa ambazo zenye baraka, inakuwa ni ndoa ambayo kila mmoja anajua. Lakini sio ndoa leo inatangazwa usiku huo ndoa hiyo sio ndoa kaka. Kwa hiyo nimwambie MVP ingawa msimu huu kidogo kama karudi nyuma hivi, lakini mwambie sio kamaliza.
Sio dada yetu anammaliza.
Unajua kwenye swala la mpira miguu na mambo ya kikatili. Leo umefight, kesho hujafight. Kwa ndio maana hata sasa hivi tena msimu huu kwanza tujivunie kama Yanga. Leo tukianza kutaja wachezaji ambao ni magoli mengi mpaka sasa hivi kukwetu wanafika hata 5 4. Ukija Mzize, ukija Dube, ukimwija Pacome, ukija nani Max Nzengeli. Hawa wote tena hata kwa beki duniani kote zunguka, hakuna beki mwenye magoli mengi kama kwetu ambaye ni Baka. Kwa hiyo kwetu sisi msimu huu tunajivunia kuwa na wafungaji wengi kweli kweli, ambao kila mmoja akikosa Dube Chama amekugonga, akikosa Chama Baraka na kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wachezaji kwetu sisi ni moja kati ya tunu. Kwa hiyo niwatakie ndoa njema, iwe yenye baraka, isiwe na mafaruku matafuruko kwa mbele. Ila tunamwomba kadi za mialiko. Tena mimi tena na vuvuzela langu kama kawaida, niende nikanogeshe mimi. Ila sasa tukirudi kwenye swala la mpira miguu leo, namuona kwa sababu ndoa tayari kashaitangaza imekuwa rasmi. Naona siku ya leo Aziz Ki kama atakuja na mchumba wake humu ndani, namuona nataka kamuonyeshe kwamba bwana mimi bado ni MVP mpaka saa 12. Mimi naona kama Aziz Ki anakwenda kuondoka na mpira hivi. Ila mimi naomba yule mdogo wangu kutoka Iringa Clement Mzize msimu huu namuona mpaka sasa hivi ana goli zangu 9. Kwa hiyo mimi namuomba leo tena Clement Mzize atupie goli zake tatu aondoke na mpira, na kwenye ile akaunti ya magoli iongezeke, maana atakavyotupia, kwa sababu atakavyotupia leo goli zake kama tatu atafikisha idadi ya magoli 12. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa leo, dua ziwe muhimu kweli kweli, ili tuweze kuchukua pointi tatu muhimu, ili tuende tukawakurupusha wauni kwenye msimamo wa ligi, ili tuende kujiweka katika nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wetu. Na mnavyosemaga mbio za ubingwa, mimi sikimbie. Tunakwenda kubakiza kombe letu. Watoto mbona wanataka ubingwa? Tunawaambia wataka sake Yanga bingwa. Wataka sake Yanga lazima awe bingwa tena mara 4 mfululizo. Hao wanajisumbua piga kelele kaka, ngoja nimuonyeshe kazi mama mwenye nyumba leo.
Shukrani sana.
Eh bwana, twende ukaone ninavyomuonyesha acheche mama mwenye nyumba.
Sawa sawa, shukrani.
Uba TV, excellence is our signature.